Mnyama Simba akiwa nchini Misri katika mji wa Ismailia ambako ndiko kambi yake ilipowekwa. Timu pekee kutoka Tanzania ambayo imesafiri nje ya Tanzania, Simba Sports ikiwa Misri, kambi yake ikiendelea na baadhi ya mechi zimeendelea zikipigwa hapo, na jana imepiga mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ismailia na mnyama Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa magoli 2-0. Goli la kwanza likifungwa na Mohamed Bajaber, bonge moja la goli, lakini goli la pili likaenda kufungwa na Jonathan Sowah ambaye wote waliofunga ni maingizo mapya kwenye klabu yao, bila shaka yameanza kutiki na kupata manufaa mapema kabisa Jonathan Sowah, lakini pia na Mohamed Bajaber. Magoli yao ukiangalia ni magoli mazuri, bila shaka tunaenda kushuhudia kitu kizuri msimu ujao. Kushoto akitokea Mohamed Bajaber, katikati akiwa Jonathan Sowah, bila shaka tutaona kitu bora zaidi, na magoli yaliyofungwa ni mazuri, na wanasimba waendelee kujipiga kifua. Timu yao imeanza kufanya vizuri kuanzia kwenye pre-season huko nchini Ismailia ambako ndiko kambi yao imewekwa msimu huu, Simba Sports, ambapo wanajiandaa na msimu ujao ambao ni msimu wenye ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia sajili zinazofanyika na wapinzani wao Young Africans, lakini pia Azam Sports Club pia ikifanya usajili mnono, Singida Black Stars. Yote kwa yote ni kwa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri msimu ujao, msimu ambao una ushindani wa hali ya juu, lakini pia ikiwa na michuano kadha wa kadha ya kimataifa, lakini pia na michuano ndani tukizungumzia NBC na kombe la shirikisho barani, kombe la shirikisho la CRDB Cup. Bila shaka nikukumbusha mwanafamilia wa MCD Sport Zone, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sport Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kila tunapoziweka kwenye chaneli yako pendwa ya MCD Sport Zone.